Tariki anateseka, kumbe siri ni cheni. Ajui kinachomtesa, kumbe siri ni cheni, ni cheni. Ah, mama alivyokufa tu aliniachia cheni shingoni, leo inamtesa jamani, anahangaika kila bita akimpata inamsurutisha. Tariki anateseka, kumbe siri ya cheni, ya cheni. Anateseka, kumbe siri ni cheni, ni cheni. Maisha yake yamekuwa magumu cheni, maisha yake yamekuwa magumu cheni, maisha yake yamekuwa magumu cheni, cheni, siri ya cheni. Tariki anateseka, kumbe siri ni cheni. Ah.
Niambie.
Ninapata raha sana, yaani najisikia raha sana kuwa na wewe.
Kweli. Hata mimi pia.
Yaani toka nimekufahamu nimejikuta mtu mwenye amani sana, sina stress, maisha yangu yako vizuri, nanawiri.
Mm. Mhm. Mm.
I say Mungu sijui anipe nini, nakupenda sana.
Ah, asante, nakwenda pia.
Yeah. Nafurahi mwenyewe eti anirudishie na
Mm.
tena. Love bite
Wapi? Tena.
mpaka inaonekana mdomo tena tena.
Umeshaonekana, si ndio? Mm.
Okay, asante. Sasa wewe nipe story moja.
Mm.
Siku moja bwana, nimekaa mchana, nimekaa, bahati mbaya kapitiwa na usingizi, nimelala kama naota ndoto kwamba tumechukuliwa siku ya parapanda, tumechukuliwa mimi na wewe.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tumechukuliwa tunaenda kwa Mungu, Mungu anaanza kutusomea dhambi zetu.
Mm.
Umeona eh? Sasa hapo ndo utaona nani ana dhambi nyingi kati ya mimi na wewe.
Labda unazo nyingi.
Tumefika pale nikakuta kuna saa moja ya ukutani imesimama.
Mm. Mm.
Kabla nimuulize Mungu, wewe hii saa ni nini? Akasema bwana, hiyo saa iko inahesabu dhambi zako.
Mhm.
Dhambi zangu eh.
Mm.
Sasa mbona imesimama haitembei? Akasema kama haitembei maana yake una dhambi. Si ndio?
Eh.
Kwa mke wangu mimi sina nini? Sina dhambi.
Wewe.
Ila sasa nilipouliza Mungu, tafadhali naomba nionyeshe saa ya nani?
Eh.
Ya mpenzi wangu.
Mm.
Alichonijibu sasa, aliniambia saa ya mpenzi wako yuko naye Yesu huko ninampulizia kama feni kwa jinsi inavyozunguka.
Mm. Mm.
Sasa dhambi zako zote sasa. Sawa.
Mm.
Yeah. Anyway, kiukweli nafurahi sana kuwa na wewe.
Mm.
Eh,
Vipi, mbona mchele unakuwa nikumbuka sana?
hicho bwana, historia yake ni ndefu kidogo, lakini kwa sababu tuko pamoja, nafikiri utajua tu.
Mm.
Ni cheni ambayo naipenda sana na imebeba ndoto zangu nyingi sana.
Mm.
Ni cheni ambayo kwa kiukweli siwezi kuiacha popote ninapoenda.
Kwa hiyo ina maana kubwa sana eti?
Yeah, ina maana kubwa sana kwangu, lakini kwa sababu ndio kwanza tunaanza mahusiano, usijali, utajua tu.
Mm. Mm. Aya.
Mhm.
Mm.
Hivi tukitoka leo hapa tunaenda wapi?
Mm. Hebu ngoja nifikirie tunaenda wapi?
Wapi?
Chagua mwenyewe.
Jana ulisema tuende beach, nimekuleta.
Aya, tukitoka hapo bibi wangu, sema kuwa huru. Wewe ndio kila kitu kwako. Sina kumsikiliza mwingine zaidi yako.
Nataka nichagulie mwenyewe.
Disco club. Mpenzi nyama.
Sawa.
Sina. Eh, asante. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani maisha ya mjini kwangu yamekuwa ni shida. Siwezi kama naweza nikaendelea kuishi mjini kwa hii hali ya kupungukiwa kwa kweli. Ah, ya. Mama kabla hajafa aliniambia kuna kijiji kimoja kinaitwa Ndute. Kile kijiji kuna babu yangu. Natakiwa tu nielekee huko ili ikiwezekana basi aweze kunisaidia. Maana sasa hivi sina dira, sina fedha, naota ndoto za ajabu, hata sielewi tu. Wewe nipange safari, nafikiri wiki ijayo tu nielekee kijijini ili basi kaanzishe maisha mapya. Siwezi kung'ang'ania mjini katika maisha magumu kama haya, manyanyaso na mateso.
Nishikia kwanza nikaoshe hapa.
Oshe bwana.
Jamani, maji yenyewe haya. Lakini unajua rafiki yangu nikwambie. Wewe tu usijali. Kwa hiyo kusaidia.
Yule dawa Dawa yake inachemka.
Iko jikoni. Yaani hata
Utakachomfanyia. Hata
Baba, yani kwambie. Watu usijali. Wewe tunataka mambo ya masiala masiala kwenye ndoa za watu. Hey, shoga.
Eh, hapa shoga.
Ah,
Takachokipata.
Eti rafiki. Eh. Wewe unaonaje?
Na mimi nitakusaidia.
So useme nitakusaidia afu baadaye ndio hivyo.
Unajua sasa hivi watu wanasaidiana. Bora wako kweli.
Afu yeye tuongea afu yeye aongei.
Eh.
Majukumu.
Nzuri za kwako.
Safi jamani, mmependeza naona.
Umekuja kutusifia au vipi?
Asante.
Mbona hatukuelewi?
Hapana, samahani, naomba kuuliza.
Ehe. Uliza.
Mimi ni mgeni.
Sawa.
Natokea Dar es Salaam. Nimekuja hapa kijijini, namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Tesha. Ni mwenyekiti nasikia wa mtaa.
Tesha ndo unamtafuta?
Eh.
Jamani, shoga zangu, niangalizie maji hapa nimpeleke kwa mzee Tesha.
Wewe nana kelele chako, mpelekeze anaenda.
Bwana jamani. Haya, twende kaka, twende nikuonyeshe. Ni hapo juu kidogo hapo.
Sio mbali sana.
Hamna. Naomba nikupokee basi.
Ah,
Jamani.
asante sana.
Haya, twende kaka.
Ah,
Twende hapo tu.
sio mbali sana.
Hamna, sio mbali jamani. Jamani kaka, ati Dar es Salaam wapi sasa? Sehemu gani pale hivi Dar es Salaam?
Dar es Salaam naishi Manzese.
Manzese.
Yeah. Unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Okay.
Kwa hiyo naitwa Eliza.
Yeah. Mimi naitwa Tariki.
Tariki jamani.
Yeah, Tariki.
Jina nzuri.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Jamani, una mke au una mahusiano?
Hapana.
Jamani, Tariki.
Bado.
Kwa nini sasa?
Bado nafikiri muda tu ndio bado. Muda ukifika nita, lakini kwa sasa hivi bado.
Tariki. Basi naomba namba yako ya simu tuwe tunawasiliana.
Lakini si upo hapa hapa kijijini?
Nipo ila si upo, maana majukumu mengi.
Mimi nadhani tunaweza tu tutaonana tu kwa sababu nitafikia hapo kwa mzee Tesha na wewe unapajua uzuri.
Sawa, napajua ila unajua majukumu mengi.
Ndio.
Hata nafasi za kuonana, kuongea mara kwa mara inakuwa sio vizuri.
Mbona kama kuna kitu unacho lakini unataka kusema na
Jamani, Tesha na wewe jiongeze.
Sijajua unamaanisha nini.
Jamani, wakaka wa sasa hivi mimi nakupenda. Naomba unikubalie basi.
Sasa tatizo nazunguka. Eh?
Naomba basi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Wala hamna shida, na kwa sababu mgeni nafikiri utakuwa mwenyeji wangu. Mimi nimekuelewa, basi haina noma, tutakuwa watu wapenzi. Unasema salamu
Simu, wewe nitajie tu.
au basi taja namba yako.
06 88 78 78 17.
Okay. Basi sawa, wala hamna shida, twende.
Nitafute basi. Haya, twende.
Sawa.
Wasikilizeni. Yaani sisi hapa unasikia? Hapa kuna vitu ambavyo vinachanganya. Unajua hususa kama maisha, unasikia?
Mwanangu, hilo swala ndio umetisha mwanangu. Sema nini mwanangu? Maisha haya mwanangu kwa magumu sana yani.
Nyie mnawaza maisha wenzenu nawaza rungi nipate wapi?
Hapo
Nishakosa cha kupiga
Ndio wale wale wana tunawazia maisha
Mimi bila kupata ile ya hivi mwanangu.
Hapo umetisha mwanangu. Tukatafute ganja mwanangu.
Unajua tatizo nini? Watu hapa hatuelewani, tungekuwa tunaelewana tukienda huko mtaani mnaweza tukapiga hata kibunda tukapata moja mbili tatu.
Purchase your tracks today.
Yaje mtakaba mtapigaje?
Au sio mwanangu? Unajua nini? Sometime huyu ndo anatukandamisha lakini saizi anajitoa mwanangu.
Na ushaona anaanza kuzingua kwa kuwa yeye ndo mkuramba hapa dingi.
Mimi ile siku yaani kama hivi jamaa renyewe linazingua, unasikia?
Mwanangu unaita Anaita miusho
Ile jamaa anazingua.
Kione ni wapange wajomba, sawa? Pale kwa mzee nani, kwa mzee Yusufu pale.
Mpaka tumekuwa foleni, tunaenda wapi na wewe naye?
Tuliza na wewe, tuliza mtwali, nyama ziko chini ya juu kwanza hujamalizia.
Azungumza, zungumza, zungumza.
Pale kwa mzee John pale kuna kibunda imeshushwa ndani mule.
Uwe naye ameruka moja wewe unaniunga sisi wote.
Suka mipango basi, suka mipango.
Bana.
Inatakiwa tukamoke, inatakiwa tukamoke tubukue.
Suka mipango. Alafu umesikia? Tulieni kwanza, tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Ala, inatakiwa tukamoke wajomba.
Umesikia? Tulieni kwanza mwanangu. Tulieni.
Sielewi mwanangu sio.
Ile siku mwanangu nilifurahi.
Ah, hiyo sio hiyo.
Umesikia bigi? Lakini sasa nimefurahi mwanangu, nilikuletea hivi mwanangu. Nilielewa sana.
Ile pale kuna muuni hivi nikazama naye ndichi jamaa kanikubalia, umesikia? Huyu jamaa anazingua sana huyu.
Waka kiaje mwanangu wewe wasikiza.
Sasa
Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Yule sio shemeji yule.